Baba, nimekuja mbele zako Mungu na damu ya mwanao Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu umefika. Yesu akusikia neno lako lenye uzima. Roho Mtakatifu, ninaomba useme na watu wako. Nikisema nao mimi hawatanielewa, lakini Roho Mtakatifu ukisema nao wewe watakuelewa. Roho Mtakatifu, nakutaka na nguvu zako. Ninaomba e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neno ambalo sitaki kulisema, Roho Mtakatifu shika kinywa changu nisilinene, bali lile tu linalotoka kwenye moyo wako Kristo kwa ajili ya watoto wako Baba, katika jina la Yesu, samehe chochote unachokiona katikati yetu e Bwana kitasababisha Roho Mtakatifu usiseme nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naziteka nyara fikra za kila mmoja sipate kukutii Kristo. Ninangusa kila ngome za mawazo mabaya, ninangusa kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bali kila fikra Mungu naomba ikutii Kristo. Karibu Roho Mtakatifu utusaidie katika jina la Yesu, na kila mwenye mwili aseme amen. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Jamani, leo ni sikukuu. Hey, wamama haleluya. Wanawake jeshi kubwa haleluya. Hey, wanawake wanaozaga watoto wa kiume haleluya. Wamama wanaotunza wanaume haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Yesu. Mbarikiwe na Bwana. Wamama mmependeza. Yaani mmelifanya kanisa linawaka. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Nafurahi kumuona Mama Kategile, mama yangu. Mungu akubariki. Lakini pia nafurahi kumuona mtumishi wa Mungu Dr. Mwenisongole. Leo sijamuona Itili, kumbe yupo huku. Ni baba zangu, Bwana asifiwe. Nafurahi pia kuwaona na Mungu awabariki sana. Haleluya. Basi naomba niende moja kwa moja kwenye neno la Mungu, maana nimepewa dakika chache, dakika 30. Namwamini Mungu atanisaidia. Bwana asifiwe. Naomba tufungue neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 11. Ni neno ambalo nadhani kila madhabahu ya Kimoravian ndio neno kuu tulionalo. Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 28 tutafika mpaka mstari wa 30. Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 mpaka 30. Ukipata useme amen. Tumepata wote. Tunasoma kwa damu ya nani? Naomba tusome wote. 1, 2, 3, twende. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo maneno tuliyosoma kwenye kitabu hiki cha Mathayo ni Yesu mwenyewe alikuwa akisema na wanafunzi wake na kusanyiko ambalo lilikuwa limemzunguka. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitafanyaje? Nitawapumzisha. Lakini anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ukiangalia ya maneno unaona ni mwaliko ambao Yesu alikuwa anautoa kwa kila mwanadamu, ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote. Hakumsema mtu mmoja, Alisema watu wote. Hakumsema Moravian peke yake, Alisema watu wote, njoni kwangu ninyi nyote msumbuka.
Na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Ni mwaliko wa ajabu sana ambao Yesu aliuachilia kwa kila mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wake. Na anaposema njoni kwangu, anazungumza sasa, anasema ninyi, maanake anazungumza sababu ya kusema njoo. Ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Wewe unayesumbuka na mzigo, njoo kwangu. Wewe uliyelemewa na mzigo, njoo kwangu. Kwa unaona ni mwaliko ambao ameutoa kwa mwanadamu yeyote aliyesumbuka na kitu chochote, kwa mwanadamu yeyote aliyelemewa na mzigo wowote, anatoa mwaliko ya kwamba rafiki yangu, wewe uliyesumbuka, uliyelemewa, usiende kwa mwanadamu, hataweza kukusaidia. Njoo kwangu mimi Yesu, nitakusaidia. Maana unaweza ukamwambia mwanadamu, anapeleka taarifa kwa rafiki yake mwingine, ukifikiri anakusaidia, kumbe hakusaidii. Na hii ndio inatutesa wengi. Ndio maana ukiona unaona upande wa maturubai huko watu wanakimbia, anafikiri nikimweleza mtume fulani atanisaidia, labda nikimwambia rafiki yangu atanisaidia. Kumbe unavyomweleza rafiki yako, anaenda naye kumweleza rafiki yake, kwa unakuta mambo yako yote yako nje. Sasa Yesu alilijua hili kwamba wewe ukimweleza rafiki yako taarifa zako zote atazipeleka kwa rafiki yake, maana wewe ndio ni rafiki yako, lakini naye ana rafiki yake. Kwa ukimweleza huyu naye ataeleza, ukimweleza naye ataeleza. Kwa wewe bila kujua unakuta maneno yako, maneno yanakuzunguka, maneno yanakuzunguka, maneno yanakuzunguka. Anasema achana na watu, njoo kwangu mimi Yesu, na mzigo wako ndio mimi nitakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza akakusaidia leo, kuna wakati anachoka, na wakikusaidia bado wanatusemaga, unaiona ile nguo aliyovaa ni mimi nilimnunulia. Lakini Yesu akikusaidia hasemi popote, ni siri yake yeye Yesu kama Yesu. Ndio maana anatoa mwaliko huu kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitafanyaje? Nitakupumzisha. Na cha ajabu sana, mizigo inatofautiana. Hapa tulipo hapa, kila mtu ana mzigo wa kwake, ila mzigo umefanyaje? Umetofautiana. Mwingine mzigo wake ni watoto, changamoto, lakini ndoa yake ina amani. Mwingine ndoa ni changamoto, ni changamoto, lakini watoto wana amani. Mwingine mzigo alionao ni uchumi hauendi, kila kikaa anachanganyikiwa, hata usiku anaamka anakaa anafanyaje kwa habari ya uchumi, ni mzigo. Mwingine hapati mchumba, ni mzigo. Anaoga we, anaenda mpaka Tunduma anachukua krimu, lakini haumoni, nao ni mzigo. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya wana wa Mungu aliye hai. Nakwambia kweli, mwingine mpaka krimu zote. Kuna kaka mmoja nasikia unamtumia pale Mwanjelwa, ukimwambia unaiona ngozi yangu ye ni mpaka ipi, atakuelekeza utabadilika, utakuwa mweupe. Bado ojoni aji, nao ni mzigo. Bwana asifiwe, haleluya. Mwingine mzigo wake hajai kupata mtoto, wengine wanazaa lakini hazai, huo ni mzigo. Mwingine mzigo alionao, yani dada yoyote asipite kwenye macho yake, kila dada anamtaka, nao ni mzigo. Mwingine mzigo alionao, yani akimwona tu mwanaume mwenye suruali, haijalishi ameolewa, anasema angekuwa wa kwangu, nao ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya kanisa, haleluya watoto wa Mungu. Lakini mwingine mzigo alionao ni ugonjwa, unampa shida halali. Mwingine ni kiuno, mwingine ni kansa, mwingine ni figo, mwingine ni kisukari, nao ni mzigo, anahangaika kila siku, ni mzigo. Lakini Mungu ameleta neno hili, anasema wewe uliye na huo mzigo, njoo kwangu, njoo kwangu, nikutue huo mzigo. Oh, Nafsi yako, kwa sababu mtu mwenye mzigo hana raha. Mtu mwenye mzigo hana raha. Bwana Yesu asifiwe. Hata cheke, hata furahi, lakini akiwa na mzigo hana raha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa namuona mtumishi hapa anaanzisha sema, ukitaka kusimama usimame, mwingine amekaa tu, ana mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Ana nini? Ana mzigo. Na kwa sababu ana mzigo hana raha. Kwa sababu yule ambaye Yesu amemtua mzigo ana raha. Sasa Yesu anaposema njoo kwangu wewe uliyelemewa na mzigo, mimi nikutue. Watu wengi hatutakagi kumpa Yesu mizigo. Tunapenda kuwapa wanadamu mizigo. Na kwa sababu tunawapa watu wanadamu mizigo, tunatembea na mizigo kila siku. Kwa mfano, ngoja nikwambie, kwa mfano hapa tulikuwa tunaomba habari za familia, si ndio? Tulikuwa tunaomba kwa habari ya nchi. Mfano sasa nikwambie tena, tukasema haya, kila mtu peleka shida yako kwa Mungu. Tutaanza Baba, katika jina la Yesu, mimi sipatagi Joni, Mungu nipe mume. Mfano sasa mwingine, Mungu nisaidie, naomba 1 2 3 4 5 6 7. Tutalia kweli hapa, yamkini tukagaragara tukaondoka. Ukitoka pale getini unaanza, yaani John ananisumbua mwe mtoto wangu. Hapa umekuja Mungu, namleta John, Mungu nisaidie juu ya mtoto. Mungu anasumbua, wewe Bwana onekana. Oh, nimeleta shida hii Bwana. Mungu nisaidie. Bwana oh, jifunue Bwana. Haleluya. Twende tumshukuru Bwana maana amefanya. Haya, tumshangilie Bwana. Asante Bwana. Kwa unatoka tu kwenye mlango. Yaani John, yaani sijui nafanyaje na mtoto. Tayari umesharudi, umebeba mzigo wako uliotoa hapa kwenye madhabahu, umebeba tena, umeanza kurudi nao, unatembea na John. Na hii ndio shida ya watoto wa Mungu wengi. Anaposema njoo kwangu, Wewe ulielemewa na kuzemea na mizigo, nikupumzishe. Manake ukimtwika Yesu jambo lako, usirudi kulifikiria tena. Mwache Mungu ashughulike nalo. Shida wengi tunarudi kuyachukua. Hapa nasema okay, jamani, si kila mtu una ajenda kwako. Haya, njoo tuombe. Mungu, mimi sinaga mtoto. Naomba nipe mtoto. Naomba ufanye Bwana. Ukitoka hapo unaanza kutafuta, unaanza kuangalia, sijui nimtafute daktari gani aende anicheki kwenye kizazi, inawezekana kuna shida. Manake sasa lile ombi uliloomba umeenda kuchukua tena mzigo wako unatembea nao. Mungu, yani Mungu angeamua kufunua macho yetu ya rohoni, tuone kila mtu anapotembea na mzigo ungechoka. Maana wengine wanatembea na watu moyoni, wamewabeba. Hiyo ndio changamoto. Amemkosea wifi, amembeba. Amemkosea shemeji, amembeba. Kwenye kitulano siku ya leo, Mungu atusaidie leo, maana wametuandalia kuku na wametuandalia nyama pilau. Akipewa mfupa, yani mimi nashangaa tulipopanga foleni, mimi yule alinipa mfupa, mimi alinipa mfupa, yule alimpa nyama. Kwa hata kionana barabarani huko, Bwana sio amen. Nini? Yule alimpa nyama, yeye alimpa mfupa. Haleluya. Amembeba wapi? Amembeba wapi? Wangapi huyo? Watatu. Wa kwanza ni wifi, alimsikia amemsema, amembeba. Wa pili ni shemeji, amembeba. Watatu mwenyekiti wa kitulano wakati anagawa wali alinipa mfupa, amembeba. Anatembea nao wote mgongoni. Neno linakuja hapa, jamani, samehe. Usiposamehe Mungu hata kusamehe. Hebu tuachilie watu wote walioko kwenye mioyo yetu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Akitoka nje, amembeba, anatembea naye tena. Kama ndio mume ndio kabisa. Nilipomwambia sukari imeisha, alinijibu kwamba eti hana. Basi anatembea na mwanaume. Mungu Yesu ametoa mwaliko leo. Anasema hivi, njoo kwangu, Leta mzigo wako, mimi nikufanyeje? Nikupumzishe. Hajasema mzigo wa namna gani. Wengi tumemwekea Mungu mpaka kwamba mzigo fulani naweza nikampa Yesu akanisaidia, ila huu siwezi kumpa Yesu akanisaidia. Anasema Mimi nakwambia ukitembea na mtu moyoni utakufa. Badala ya kumweka Yesu umemweka mtu moyoni, kwa umekuwa mzigo kwenye maisha yako. Ndio maana unakonda kila siku, ndio maana mpaka mafuta bado yanagoma, unaweka mpaka na kalipisaini bado kanakataa. We mtoe huyo, mtikisa amesema mtoe huyo. Yaani ndio kwa mabinti ndio kabisa, kwa mabinti ndio kabisa. Alipopewa message achana na mimi, ndo halali. Ukimkuta kwenye blanketi analia, analia, akitoka hapo nini? Nilikuwa naomba, unaomba wakati unalia juu ya nini wewe? Mtwike Yesu, mwambie Yesu. Aliniambia atanioa, saizi amesema hataki. Namleta kwako, sitaki kutembea naye. Alafu sasa wakati mwingine Mungu anakusaidia, anajua kaka John kasumbufu. Sasa wewe ulimbeba moyoni, ulimbeba John, John wewe. Hebu achana na John, songa mbele. Haleluya. Haleluya wadada. Vijana sijawaona, haleluya. Mtoto wa kiume ndio anachanganyikiwa kabisa. Yaani mimi ameniambia mwingine sasa, na wewe unajua na mwanaume naye hapa. Yaani mimi sio mwanaume mimi, yaani mimi sio mwanaume. Mimi sio mwanaume mimi. Mimi sio mwanaume mimi, mimi sio mwanaume. Oya vipi? Sawa vipi? Mimi sio mwanaume. Hey, oya vipi? Mimi sio mwanaume. Wewe achana na huyo. Achana na huyo, asikuzingue Bwana. Yuko Yesu atakupa binti mzuri kuliko wewe unahangaika naye. Shida watoto wa kiume wazungumzaki. Kwa nakufa kibudu humu. Watoto wangu wa kiume, zamani nina watoto wawili. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jifunza kumwambia Yesu. Nilipoongea na ubinti, lakini leo ananiambia mimi sio mwanaume. Mungu nakukabidhi wewe, afu achana nalo. Focus mbele. Nakwambia utasikia raha kwenye maisha yako. Hautatembea kwa huzuni hata siku moja. Jifunza kumkabidhi Bwana kinachokusumbua. Wengi hatutaki kumkabidhi Bwana. Tunabaki tunapeana story, tunabaki tunaelezana. Okay, ngoja nikuulize swali. Tangu umeanza kumweleza rafiki yako, amekusaidia nini? Naongea na wewe. Amekusaidia nini? Amekusaidia nini? Amejibu vizuri kukutangaza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze kumkabidhi Bwana kinachokutesa. Jifunze kumkabidhi Bwana mzigo ulio nao. Jifunze kujifunua kama Daudi. Daudi alikuwa anajifunua kwa Mungu. Anamwambia Mungu, ni kweli mimi, yani ni kweli Mungu, mimi nimekosa. Yani anajieleza. Mungu, ni kweli mimi nilikachukua kale kabinti kadada ka yule nani. Kweli kabisa Mungu. Unafikiri Mungu anakudanganya? Ni kweli, ni kweli nimelala naye. Nisamehe. Nifanyeje? Nisamehe. Sasa wengi hatutakagi kuja kwa Yesu namna hii. Mweleze Yesu ulivyo, mweleze kitu kinachokutesa, mweleze mzigo uliona, mwambie Yesu. Kama ni mume mwambie Yesu, huyu mwanaume ulinipa, lakini kwangu kwa kweli kichwa maji. Mungu siwezi kukuficha. Ananijibu hivi, ananijibu hivi, anafanya hivi. Mungu namleta kwako. Mpaka hapa nilipo nina hasira naye. Jifunue, jiweke wazi. Vile unavyojiweka wazi na unamwambia Yesu, nimekuja unisaidie na kukabidhi. Afu achana nalo. Focus. Nakwambia kila mahali utakuwa ni mtu wa furaha. Ndio maana anasema nanyi mtapata raha nafsini, nanyi mtapata raha nafsini. Hauna raha kwa sababu hujamwambia Yesu. Hauna amani kwa sababu hujamweleza. Mzigo ulio nao hujamweleza. Shida ulio nao hujamweleza. Mimi nimfundisha Mwalimu Songora, namjua mtoto wangu wa kike anaitwa Janet.
Nimwambia Janeti, ukiwa na shida yoyote, wa kwanza kumwambia Mungu. Hata kama unajua nina uwezo nalo wa kukusaidia, wa kwanza mwambie Mungu. Mwambie Mungu nina shida moja mbili tatu. Ukishamwambia Mungu, kama Mungu ameona atumie mimi nikusaidie, umshukuru Mungu. Kwa nini namfundisha hivi? Ili akija kukutana na jambo lolote ajue kwa kumpelekea ni nani? Wa kumpelekea ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo na mimi leo nimekuja kukwambia huu mwaliko ambao Yesu ameutoa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Leo mwambie Yesu, mzigo nilio nao, hivi vitu vilivyonilemea, leo nakutwika ili nianze kuwa na raha. Nikiimba kwenye kwaya niwe na raha, nikija kwenye kikutano niwe na raha, kwenye mtaa niwe na raha. Wasianze kusema hey, mmemwona anavyopita, hey, mpaka kitenge akifungiki. Tumesikia mambo ya eti. Usikubali kumfurahisha adui yako. Narudia tena, usikubali kumfurahisha adui yako, kwa sababu wengine wanapopita kwenye shida ndipo anapofurahi. Kama ndoa anafurahi, nikajifunza kumkabidhi Mungu mzigo alio nao, afu kisha mkabidhi. Oga vizuri, paka mafuta, kula vizuri. Haleluya, haleluya. Usikubali kulia mbele ya adui yako, lia na Yesu. Usikubali kulia mbele ya adui. Adui asijue kama una kilio, hata kama umefinywa usilie kama umefinywa. Tunakolia ni kwa Yesu. Njoo kwenye hii madhabahu. Tena mna madhabahu nzuri sana. Mimi naomba kuna siku mimi nipita hapa, niliwahi ingia huko. Njoo sema na Yesu. Lia, ukitoka pale, ukitoka hapa, paka mafuta vizuri, cheka. Waseme wewe vipi? Wanakuta paka mwingine anasema, wewe mama Janet, nimekuja kuanzia mara mbili. Kumbe ulikuwa madhabahuni kulia. Kanisa haleluya. Watoto wa Yesu haleluya. Haleluya wana wa Jehova. Jifunze kumkabidhi Bwana. Wanadamu hawezi kukusaidia, nikwambie. Ninakwambia wanachokaga. Tena kikulacho kinguoni. Yaani huyo unayemwamini ndio adui yako wa kwanza. Kwa sababu Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani. Adui wa mtu ni wa nyumbani. Ko be care. Nasema be care. Be care. Acha kutoa mambo yako kwa rafiki yako. Yuko rafiki mmoja tu anaitwa Yesu. Huyo Yesu ukimkabidhi shida yako atakusaidia wewe, atakuvusha, hata kusema popote, hatakuaibisha. Wengine wametuaibisha, Yesu hawezi kukuaibisha. Jifunze kumkabidhi mambo yako, mizigo yako Yesu aliye hai. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Bwana asifiwe. Wengine tunapitia ni nira za ukoo, ni nira za familia. Anaweza akakuondolea hizo nira za ukoo, nira za familia, ni Roho Mtakatifu ambaye ndani yake kuna Yesu. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa sababu ukisoma kwenye ile Isaya, tusiende kusoma kwa sababu tayari muda wangu umeshafika. Ukisoma kwenye ile Isaya sura ya 10 mstari wa 27 anasema nira huvunjwa kwa kutiwa mafuta. Nira huvunjwa kwa kutiwa nini? Nira huvunjwa kwa kutiwa nini? Kama nira inavunjwa kwa kutiwa mafuta, Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nini? Mafuta. Kwa ukija hapa mwambie Mungu, yamkini napitia changamoto hizi, ni nira zimenifunga za babu yangu, za bibi yangu. Roho Mtakatifu lia mafuta. Hii nira leo ifunjike kwenye madhabahu yako. Hii nira leo ifunjike kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Nira ya kutokubalika, nira ya kutokuoa, nira ya kutokuolewa, nira ya kutozaa, nira ya kutokuwa na magari. Maana kwa mwingine hakuna gari hata moja. Mkikutana kwenye msiba, dada, hauna buku? Hauna buku? Una buku? Anasema, yani hapa nilipokuja nimekopa kwa jirani. Kwa unakuta mna maisha ya kufanana. Ni nira. Wote.
Mna maisha ya kufanana. Mkikutana wote, yani unakuta mpaka rangi mnafanana. Wapi? Hapana. Tunaye Roho Mtakatifu aliye mafuta yetu. Lazima wewe uliye na Yesu uwe wa tofauti kwenye familia. Nini akuvunjia hizo nira? Kama kwenu hakuna magari, mwambie mimi nitakuwa na gari. Oh, kama kwenu hawajenga, sasa mimi nitajenga. Kama kwenu hauna, sema. Anaweza kuvunja nira ni Roho Mtakatifu peke yake. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya Wamoraviani wenzangu. Ukimwambia Roho Mtakatifu liye mafuta, najua kwetu iko laana ya kutokuwa na gari. Mimi nataka niwe na gari. Roho Mtakatifu, hiyo nira kwa mafuta yako leo naivunja, natangaza mimi lazima niwe na gari, lazima niwe na nyumba, lazima niwe na hiki, lazima nisome mpaka PhD. Sitasoma mpaka form 4. Oh, nitasoma mpaka PhD. Sitaishia kwenye certificate, no, nitasoma mpaka masters. Ni wewe. Tingisha mwenzio, mwambie unajichelewesha sana, unajua. Tingishe tena. Tingishe tena, hajakusikia huyu. Yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yana. Yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yana. Mwambie mwenzio lazima nitoboe tena. Nira haitanitesa. Navaa nira ya Yesu ambayo ni laini, ambayo ni laini, ambayo ni laini, ambayo ni laini. Haleluya! Nyosha mikono yako hapo hapo ulipo. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, e Bwana Yesu, yamkini iko nira iliyonifunga ya familia, ya ukoo, zingine za kichawi tu wamenifunga nazo. E Bwana, naomba toba, naomba rehema kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu uliye mafuta, ewe Yesu uliye mafuta, nira zozote zilizonishikilia mimi na familia yangu zikatike, zivunjike, ziharibike kwa jina la Yesu. Hiyo nira ya mateso, hiyo nira ya umasikini, hiyo nira ya magonjwa, hiyo nira ya kutofanikiwa, hiyo nira ya kutokustawi, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu naivunja, naikata, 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 naikata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ninavaa nira yako iliyo laini kuanzia leo. Sio maskini, sio wa shida, sio mgonjwa, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, mimi ni kichwa kwa jina la Yesu. Mimi nainuka, mimi ni mfalme, mimi ni mtawala. Kuanzia leo, mfalme lazima awe na gari, awe na nyumba, awe na viwanja. Na mimi leo natangaza kwenye